السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوة الأحباب، baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kikao kilichotangulia tulimwacha Yusuf alayhi salam amama alkhiyarain, imma an yusjana wa imma an yaktarifa alfahisha. Yusuf amebaki aamue, ima akubali kwenda jela kwa kukataa aliyotaka Imratul Aziz, ama akubali kutumbukia katika uchafu wa zina. Yani imma amridhishe mwanadamu anayoyataka au amridhishe Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya mawili ni muhali kwamba yote unaweza yafanya pamoja, ima uchague radhi ya mwanadamu ama uchague radhi ya watu. Madha qala Yusuf? Yusuf alayhi salam aliamua nini na majibu yake yalikuwa majibu aina gani? Qur'ani inatueleza, qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhin wa akum min al-jahilin. Qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya. Yusuf alayhi salam alimwambia Allah tabaraka wa taala, Mola wangu, hapa ilipofikia na hali ilivyo, as-sijnu ahabbu ilayya, mimi kwenda jela naona ni kheri zaidi, itakuwa bora kwangu kuliko kuishi ndani ya kasri ya Imraatul Aziz, kwa sababu hapa pana raha nyingi, lakini mwisho wake nitatumbukia katika hasira zako ya Allah. Kwa hivyo Yusuf alayhi salam athara sijna ala mararatihi, aliamua ende jela akijua jela hakuna maisha ya raha. Jela ni mahala pa dhiki, mahala palipojaa kero na shida mbalimbali. Lakini kwa nini anaamua kwenda jela? Maamuzi yake anaona kwamba pamoja na dhiki zilizoko kule, ahla aqibatan min ladhati alharam, mwisho wake utakuwa mwema na waraha kuliko starehe ya haram, kuliko raha uhuru ambao watakuwa nao, lakini kwa kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ulama wanasema hunaka ma'khadhani ya'khudhani al-insana ila tariqi al-hawiya, kuna njia mbili au mambo mawili au hali mbili. Hizi hali ni hatari, humchukua mwanadamu zikamwelekeza njia ya kumfikisha hawiya, kumfikisha motoni. Na vitu viwili hivi, almalu wan-nisaa, ni mali na wanawake. Ulama wanasema hivi vitu viwili hatari sana, mali na wanawake. Wanasema man kana muhassanan min hataini an-nuqtatayn au hadhaini al-khatarain faqad naja min al-halaki fi dunya wal akhirah, atakayejaliwa Mwenyezi Mungu amemkinga na hivi vitu viwili au hizi hatari mbili, yani almalu wal nisa, na akapita salama na fitna ya mali na fitna ya wanawake, faqad naja min alhalak, huyo ameokoka na maangamivu fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah, huyo yuko salama. Ndiyo hapa Jalaluddin As-Suyuti katika tafsiri yake Ad-Durr al-Manthur Alipokuwa anaeleza aya hii ametaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ma taraktu ala ummati min ba'di fitnatan adarru ala rijali min an-nisa, mimi sikuacha kwa umma wangu baada mimi kuondoka ulimwenguni fitna iliyo mbaya yenye madhara zaidi ya vyovyote kuliko wanawake. Kwa hivyo hapa Yusuf alayhi salam anasema rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, na huu ni msimamo atakana awe nao kila mu'min. Mu'min yoyote akubali dhiki itakavyokuwa, lakini usimudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif, amepigwa mawe, anavuja damu nyayo zake, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala katika dua yake, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Ya Rab, watu wa Taif wamenipiga mawe, nahisi maumivu ndani ya mwili wangu, na najua hawa sijawakosea, lakini kwa nini walipige mawe? Na sijawatukana, niliowaambia ni maneno ya haki na naziokoa nafsi zao na adhabu. Lakini haya yote ikiwa wewe umeridhika, huna hasira na mimi, basi hata yatokee mengine zaidi ya haya, fala ubali, mimi sioni tabu, niteseke namna gani, lakini wewe waona raha, mimi sina shida. Yusuf alayhi salam, kwa nini asizungumze rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma tad'uni ilay? Kwa sababu mapambano ya baina Yusuf na Mraatul Aziz. Kwa nini aseme jela ni bora kuliko yale wanaoniitia wao, tad'unani ilay? Imekuja wingi badala ya kuzungumzia mtu mmoja ambaye ni Zulaikha. Ulama wanasema Yusuf alizungumza hivi, ishara ya Qur'an, kwamba baada ya yale matukio ndani ya kasri ya Azizu Misra, wanawake wamejikata vidole vyao, mambo yakawa wazi. Sasa ikawa kila mmoja tena haogopi, kila mmoja anakula kiapo lazima amuwahi Yusuf. Wanawake wa Misri imekuwa kila mmoja fahari ni kwamba yeye ndiye amemwahi Yusuf alayhi salam. Ndio Yusuf anasema rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay, yani ilikuwa ni wengi, badala moja imekuwa sasa ni Misri, wanawake wa Misri wote. Alafu anasema wa illa tasrif anni kaidahunna, usiponikinga na vitimbi vyao. Yusuf alayhi salam hapa anatufundisha mambo makubwa sana kwa maneno yake haya, wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Rabbi, ikiwa utaniacha peke yangu, nafsi yangu na hawa, wao ni wengi na wao wana nguvu na shetani anawasaidia, asbu ilaihin, basi na mimi mwisho nitakuja lemewa, niende upande wao wanaoutaka. Yusuf alayhi salam hapa anayoyazungumza sikumaanisha hajiamini nafsi yake. Angelifeli ndani ya chumba cha Mraatul Aziz, alipofungiwa mlango ni wao peke yao. Lakini Yusuf anachomaanisha, anatufundisha al-iftiqaru ila Allah azza wa jal. Siku zote wewe ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu, siku zote utegemee nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala, usitegemee nguvu yako. La haula wala quwwata illa billah. Yusuf maneno haya anayozungumza, yuridu mazidan min Allahi inayatihi wa hiyatatihi. Yusuf anataka ziada ya ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na anataka kulindwa na kukingwa na shari za hawa wanaotaka kumtoa kwenye msimamo wa radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio lengo lake, na anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asimwache, khashyatan an yadhufa lahdhatan fayaqa fima yakhshahu min nafsi. Yusuf ana wasiwasi kweli atang'ang'ana, lakini huenda baadaye akaja akasinzia wakati mwingine.
Akatumbukia mahali hapataki Yusuf alayhi salam. Na ndugu zangu Waislamu, siku zote mcha Mungu haiamini nafsi yake abadan. Yeye anaamini nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yote anayoyafanya yeye huwa anajua wazi ni nguvu ya Mwenyezi Mungu, si ujanja wake. Qad tajidu uqala wa kubara waqa'u fi ighra'i imra'atin tafiha. Mara ngapi tumeona au umesikia watu wenye akili zao, watu wakubwa, watu wenye hadhi katika jamii, walio na majina makubwa kweli kweli, wameanguka mtihani kwa fitna ya mwanamke tafihatin, mwanamke ambaye hata haeleweki, ambapo pengine hiya aqallu shay'in min zawjatihim bikathir, wake zao uzuri walionao wa ajabu, tabia walizonazo nzuri, hadhi walionayo ni hadhi kubwa, lakini mwanamke yule ambaye hamfiki uzuri mkewe, hana maana yoyote, ameweza kumghilibu nafsi yake na akatumbukia katika njia ambayo sio. Kwa hivyo mwanadamu huwezi tegemea akili yako kwamba wewe una imani sana. Yusuf alayhi salam anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, ana mustaqimun bimaunatik, mimi kweli nimeweza kupambana na Imraatul Aziz nikafaulu, kanisaidia nikatoka. Wa afifun bimaunatik, najikinga na ule uchafu wa zina, lakini kwa nguvu yako, kwa usaidizi wako ya Rabb. Lan af'ala hadha walau baqitu mahruman. Yusuf anamwambia Allah, ya Rabb, mimi siwezi kufanya uchafu huo, siwezi kukuudhi hata kama nitabaki nimenyimwa kila kitu dunia yangu, wanadamu wote wanikimbie, kila kitu ninyang'anywe, nibaki tu mimi nafsi yangu, lakini mimi si niko katika msimamo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala lazima kila mara turudi kwake, na ndio katika Suratul Hujurat Allah anathibitisha kwamba wale unaowaona wana iltizam na dini, wameacha machafu, wamebaki katika njia nzuri, ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. Allah anasema walakin Allah, lakini Allah peke yake, nguvu yake na uwezo wake, habbaba ilaykum al-iman, amewafanya muipende iman, amewavuta kwenye iman. Wazayyanahu fi qulubikum, akaipamba imani katika nyoyo zenu. Wakaraha ilaykum al-kufra, akaichukiza katika nyoyo zenu ukafiri, shirki, wal isyan na maasiya. Mwenyezi Mungu ndiye anayemfanya mwanadamu anachukia maasi, anamfanya mwanadamu anapenda ibada, anapenda taa. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilin. Maneno ya mwisho ya Yusuf anasema, ya Rabbu, kiniacha hivi peke yangu nitakuja dhoofika, nizidiwe, nifuate njia mbaya na nitakuwa mjinga wakati huo. Wa akun min aljahilin, nitakuwa katika msururu wa watu wajinga. Kauli hii ya Qur'ani inatufundisha anna al-insana idha mala ila imra'atin laysat tahillu lahu fahuwa jahilun. Qur'ani inathibitisha kwamba yoyote aliyevutiwa na mwanamke hata awe mzuri lakini si halali yake, basi huyu ni mjinga, fahuwa jahil, hakutumia akili. Ni kama mfano ambao ulielezwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuona watu, mbele yao kuna sufuria mbili. Sufuria moja lahmun nayyi khabith muntin, ndani kuna nyama mbichi na zinanuka uvundo, zimeoza. Alafu nyingine lahmun tayyibun shahid, sufuria nyingine imejaa nyama nzuri, imeiva, inanukia harufu nzuri kweli kweli. Ikawa wengine wanang'ang'ania, wengi wanang'ang'ania ile nyama mbichi, nyama imeoza ina uvundo, wanaacha ile nzuri. Unapowaona hawa utasemaje? Bila shaka mtu utamwona huyu ni taira, ana akili, ana vipi anafuata nyama mbichi anakula na imeoza inanuka uvundo, anaacha nyama nzuri. Ndiyo mfano wa mtu anayeacha mkewe wa halali anakwenda kwa mwanamke wa haram, fahuwa jahilun fi hadidhi aljahl, tena amezama kwenye tope za ujinga. Wa akun min aljahilin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma badalahum min ba'di ma ra'aw alayat, kisha baadaye walionelea wao, yani Azizu Misra na wenzake, wasaidizi wake, washauri wake, uliwajia uamuzi katika vichwa vyao waliouona baada ya kuwa mambo yako wazi, wameona ushahidi wa wazi ala baraati Yusufa wa iffatihi wa taharatihi, kwamba Yusuf ni kijana mwema, kijana msafi, hana doa wala hana tabia ambazo haziridhishi, yuko safi. Lakini baadaye aradu an yutfiu alfitna, waliona wazime lile joto Misri, yale mambo yasizidi kusambaa. Sasa njia ya kufanya la yasjununnahu hatta hin, wamtupe gerezani Yusuf awe ni mfungwa, ionekane kwamba yule mama pengine zitakuja hali ya kuonekana ni kama Yusuf ana makosa, basi walimtupa jela kumwonea Yusuf alayhi salam. Na Yusuf alifurahi kwenda huko kwa sababu yeye atafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa suali, nabiyun karimun yudkhalu sijn fama alhikmatu fi dhalik? Nabii mtukufu kama huyu, babake aliyemlea ni Yaqub Safiyullah, babu yake Ishaq nabii wa Allah, babu mkubwa ni Ibrahim Khalilur Rahman. Vipi atachukuliwa atupwe jela? Kuna siri gani ndugu zangu Waislamu, na mambo haya yanaashiria nini? Ulama wanasema dhalika yutayibu qalba ayi mu'minin madhlum idha dakhala sijna. Hali hii inautangazia ulimwengu kumliwaza na kumpa utulivu mu'min yoyote yule atakayedhulumiwa akajikuta yuko ndani ya jela, amedhulumiwa yuko jela, akiangalia kwamba yeye siku zote yuko na Allah, anatekeleza amri za Mwenyezi Mungu, hajamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi mimi niingie jela? Yusuf alitangulia kuingia jela, wa huwa nabiyun karim. Kwa hivyo hilo ni jambo lawezekana na ni mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu asije akaliona kubwa akahuzunika kupita kiasi. Alafu ndugu zangu Waislamu, lingine ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala jaala anbiyaahu alkiram qudwatan likulli albashar, Mwenyezi Mungu amewafanya manabii ni mifano kwa maisha ya watu. Kila ambalo wewe utakutana nalo, basi kuna nabii alipitia hali hiyo. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wulida yatiman wa asha yatiman, Mtume alizaliwa akaishi yatima. Kwa hivyo yoyote anayekuja ulimwenguni ni yatima, akumbuke kwamba sayyidul khalqi kana yatiman, kiumbe bora mtukufu kabisa, kipenzi wa Allah, pia alikuwa yatima. Na mtu akiishi maisha magumu ya tabu, umaskini, Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika alikuwa maskini. Wawajadaka ailan faaghna, Mtume alikuwa maskini, alipitia hali hiyo. Alafu ndugu zangu Waislamu, nabiyun karimun kana abuhu kafiran, nabii mtukufu kabisa mwenye daraja kubwa mbele ya Allah, babake alikuwa kafir. Wa nabiyun karimun kana ibnuhu kafiran, alafu nabii mwingine na daraja alionayo na utukufu wake, mwanawe alikuwa kafiri. Wa nabiyun karimun kanat zawjatuhu kafira, alafu na nabii pia mwingine mkewe alikuwa kafiri. Wa nabiyun karimun lam yunjib auladan, kuna nabii vile vile utukufu alionao hakujaliwa kuwa na watoto. Sasa ndugu zangu Waislamu, hii ni mifano kwa wanadamu. Alhayatu almalufa kulluha fi albashar mawjudatun fi haula almuthul alulya, yote yanaonekana. Kuna mtu anaweza kuwa ni mtu wa dini, maskini, mcha Mungu, mwanawe inharaf, ni muhuni, hajui hata msikiti uko upande gani, hamjui Allah subhanahu wa ta'ala. Usitoe maneno ya kejeli kwa yule baba Nabii Nuhu alayhi salam mwanawe alikuwa kafiri, ibnuhu kana kafiran. Nuhu alayhi salam, huyu ni mwanadamu wa kawaida. Ukaanza maneno, huyu bwana vipi ameshindwa na mwanawe, imekuwa hivi. La, Nuhu utasemaje? Mwanawe alikuwa kafir, zaujatuhu kafira, na mkewe alikuwa kafir. Lut alayhi salam, mkewe alikuwa kafir. Sayyidina Ibrahim al-Khalil babake alikuwa kafir, alikuwa akiabudu masanamu na hataki kuambiwa lolote. Alipojaribu Ibrahimu kumwelekeza, alimwambia wahjurni maliyan, tafuta kwa kuishi, ondoka katika nyumba yangu. Kwa hivyo hii ni mifano ndugu zangu Islam ambayo imo ndani ya kisa cha Yusuf alayhi salam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.